Hii ni TanAfrica TV na mimi ni Simon Mzwanda. Moja kwa moja tutakwenda kuangazia mapigano kati ya Israel pamoja na Hezbollah, mapigano ambayo yamechukua sura mpya katika medani hii ya kivita. Siku chache zilizopita, dunia nzima ilishuhudia tukio jipya na la kisasa kabisa katika swala zima la mashambulizi lililofanywa na Hezbollah dhidi ya taifa la Israel. Kwa faida tu ya wasikilizaji wetu ni kwamba Hezbollah ni kundi ambalo liko nchini Lebanon. Dunia ilibaki kichwa chini na huku ikiachama mdomo wazi kwa kile kilichoonekana ni jambo la kushangaza, hasa likifanywa na Hezbollah katika taifa la Israel. Mambo kadhaa yaliyofanya dunia kubaki mdomo wazi na wataalam ama wachambuzi mbalimbali wa medani za kivita wakishtushwa na kitendo cha Hezbollah kuwa na uwezo mkubwa na kuwa na silaha ya maangamizi ya hatari zaidi kama hiyo inayojulikana kwa jina la hypersonic ambayo ilishambulia katika eneo la kusini mwa taifa la Israel. Kulingana na uwezo wa Hezbollah, haikuwahi kufikirika kama watakuwa wana ujuzi wa kuwa na silaha kalikali za aina hiyo ya hypersonic. Mkuu wa majeshi wa Israel alitoka mbele na kuwahakikishia watu wake hawawezi kuruhusu kuchezewa kiasi hicho, jambo ambalo pia amewataka raia wake kuendelea kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho Israel inapanga na kuratibu ni jinsi gani itaweza kufanya jambo ili watu wake wasiweze kudhurika kwa siku za usoni. Wakati hayo yakiendelea, Waziri Mkuu Bwana Benjamin Netanyahu naye alikuja kuzungumza na raia wake na huku akiwahakikishia kwamba Hezbollah watajuta kwa kile walichokifanya. Katika eneo la pili, aliendelea kuwaasa wananchi wake wa mipakani kuendelea kuwa watulivu, wakati pia wanaangalia ni jinsi gani wataweza kurudisha shambulizi lenye hasira zaidi na litakalokuwa ni fundisho kwa nchi ya Lebanon ama kundi la Hezbollah. Mara ghafla taharuki mpya inaibuka katika nchi ya Lebanon. Milipuko ya ghafla ya vifaa vya mawasiliano walivyokuwa wakivitumia baadhi ya raia wa Lebanon viliwalipukia. Vifaa hivyo vya mawasiliano vilivyolipuka vilisababisha vifo vya watu kadhaa na majeruhi wengi zaidi. Wachambuzi na watafiti wa mambo ya medali za kisiasa na vita walizungumzia haya ikiwa ni sehemu ya shambulizi la Israel dhidi ya kundi la Hezbollah. Baadhi ya mashuhuda walithibitisha kwamba kabla ya milipuko hiyo kutokea, walipokea jumbe fupi za meseji ambazo ziliwashawishi wao kuingia katika simu zao na kufungua jumbe hizo kwa lengo la kusoma. Mara tu wanapofanya hivyo, basi simu hiyo hulipuka hapo hapo. Kwa haraka taifa la Lebanon walianzisha uchunguzi, ambapo waliitisha kampuni ambayo waliagiza simu hiyo na kutaka kujua ikiwa kama kuna lolote lilifanyika, jambo ambalo taifa la Taiwan limekataa katakata kuhusika na shambulio lolote ama njama za kupanga shambulio hilo. Wakati hayo yakiendelea, Israel imeendelea kuishambulia Hezbollah kwa makombora makali makali, lakini huku na Hezbollah wakijaribu kujibu mapigo kwa kasi ya hali ya juu zaidi. Mpaka sasa mipaka ya vita ya Israel imeanza kupanuka. Kwanza walianza kupambana na grupu la Hamas ambalo liko pale Palestina, na baadaye wameongeza wigo na kuanza kupambana na grupu la Hezbollah ambalo tayari grupu hili nalo liko katika eneo la nchi ya Lebanon. Endelea kukaa nasi TanAfrica TV. Mimi ni Simon Mzwanda.